Kwa hii dunia, kama kuna kitu usiwahi kuringia nayo ama hufai kuringa nayo, ni vitu tano. Nimekuja tuongelelee. Hizi vitu tano, ukibahatika Mungu amekubariki nazo ama umebahatika ukajipata nazo, usiringie watu na usijifanye. Kitu ya kwanza usiwahi ringa nayo ni watoto. Unapatanga kuna watu alibahatika akabarikiwa na watoto wazuri, ana disrespect watoto wengine ama anaringa na watoto wake, anashinda akiambia watu, "Hey, mimi watoto wangu walibarikiwa vizuri sana." Mpaka unaongea ubaya ya watu wengine, mpaka ati mimi watoto wangu hawakai ba fulani. Wacha nikuambie, hakuna watu wanaweza kukufanya aibu ama watu wanaweza kukuaibisha kama watoto. Kwa sababu gani? Watoto ni watu leo wanaweza kuwa wana behave vizuri sana, ni watu wanaweza kuwa mpaka unaringa na wao, lakini kesho watakufanyia aibu fulani, sababu watoto wanakuanga wanakaa nini, tuseme unakuanga wanakaa kama mayai kuwa kwa inaitwaje, mayai kuwa kifaranga ikuwa ndani ya mayai, huwezi jua itatoka ya kiume ama ya kike. Sasa zile unalea watoto wako, usiwaringie. Unajua unasikianga my kid, always my kids, my kids. Wacha nikwambie, leo hii kuna watoto walizaliwa wakiwa wazuri sana na wakalewa mpaka kutoka kwa familia. Leo hii wazazi wao wanaibika. Kuna mtoto unaweza pata alikuwa, tuseme alikuwa wa single mother fulani. Sisemangi watoto wa single mother ni wabaya. Ladies mnielewe hapa. Lakini utapata kuna mtoto wa single lady fulani, maybe ndoa yake ilishindikana ama watoto wake bwanake alikufa. Unapata sasa kuna kamwanamke kako sababu kako na bwana, kanaringa na watoto wake, kakiambianga watoto wake, msitembee na watoto fulani hawana baba. Wacha nikuambie my sister, hata huyo bwanako leo anaweza nyuria na hao watoto wako bado wabaki wakiwa wayatima. Kwa hivyo usiwe na watoto. Kitu kingine ni watoto wangapi leo walizaliwa na single mother na wakalewa na single mother, wako na maisha mazuri sana sababu waliteseka wakigrow. Lakini kuna nyangarika zingine zilizaliwa kwa baba na mama, eh? Nyangarika zikasomeshwa mpaka zikaenda mpaka university, leo ni wavuta bangi, wako na tabia mbaya tu mtaani. Watoto ni watu hufai kuringa na wao. Ukijisemeshanga huyu mtoto wangu ni mwerevu. Kwanza sasa yenye umeona umezaliwa, umebahatika, umepewa watoto werevu na watoto warembo. My sister ama my brother, hebu omba Mungu sana. Omba Mungu sana sababu adui sasa ndio wako wengi. Wale watoto wanaonekananga kama hawajiwezi. Mimi kwanza sasa kama kwa mtaa tulikuwa mpaka tunaambiwa msitembee na watoto wa mama fulani. Ati watoto wa mama fulani ni wezi. Watoto wa mama fulani. Sasa sisi tulikuwa mpaka tukipita mahali kwako nje unawastukia mpaka mwenyewe amefunga. Ati amefungia mpaka kuku zake ati sisi ni wezi. Walikuwa mpaka wametu bandika jina, walikuwa wanatuita wachawi. Leo hii watoto wao. Kwanza mwenye sasa alikuwa anatutusi wachawi, kijana wake mmoja alivuta bangi akaenda akajirusha kwa mto na akakufa. Wa pili na yeye hata hakuna kitu anafanyanga. Kijana mpaka anajiendeanga shonde. Ashagonjeka yule ugonjwa mbaya sana. Sasa mama anatuonanga kwa barabara anasikia aibu sana sababu alikuwa anaringa na watoto wake. Kitu ya pili hufai kuringa nao ni ndoa. Unaona ndoa? Ndoa ni kitu unaweza ringa nayo marriage. Ushindange ukijisemesha, kuna wale wa mama wanajisemeshanga, my man, my man love this, my man, me I have my man, my man. Wacha nikuambie, huyo my man, my wife, my wife mnashinda mkijisemesha. Kesho unaweza stukia ameaga dunia, na hata kama ataaga, kukuja tu kihewa fulani, huyo mwanaume usikia hamuyuko pamoja huyo mwanamke. Kuna watu leo walikuwa wanashinda wakijisemesha my wife, my wife, leo hii hata wakuangi pamoja. Leo hii hata wanapita mahali wanainama. Ndoa ni kitu hufai kuringa nayo. Ati sasa uko kwa ndoa. Usifikirie mpaka hawa single ladies wengi wanakuanga nje ya ndoa ati ni venye hawangependa marriage. Wengi walipenda marriage, lakini wengine walikufiwa, wengine wakapatana na wanaume hawafai, wakawatesa, wakawazalisha watoto. Maybe hata unapata mwingine alizalishwa tu watatu, mwanaume siku moja akaamka akamtoka, mwingine akaanza kukua violent. Kwa hivyo ndoa ni kitu hufai kuringa nayo. Na sisi saa zenye unaona maybe hata kwa jirani yako ama nini, unaona mwanamke fulani hana bwana ama mwanaume fulani hana bibi, unashindwa kimsengenya. Kesho unaweza amka ni wewe. Ujipate sasa hiyo kuringa ulikuwa unaringa, sasa wewe sasa ndio huna huyo bwana ama wewe ndio una huyo bibi. Unapata mpaka kuna mwanaume ati mkiongea kwa klabu ama mkiwa mahali kwa chama wazee unasikia akijisemesha, acha kwanza niongee na my wife. My wife loves me. I love my wife. Huyu akikutoka sasa utakuwa unasema nini? Na acha nikwambie, ndoa na watoto ni vitu hufai kuringa nazo. Sababu kesho kinaweza amka, eh? Sisi kwa Kikuyu tunasemanga nigĩũkaga gĩtaraire, kuna kujenga kenye haikulala jana.
Jana mlilala mkiwa wazuri sana. Asubuhi unasikia bwana ama bibi ameamka akakwambia, "Hey, na mimi sasa mshazaa watoto kama watatu ama wanne. Mimi nilirudi kurealize wewe si nini wangu, haukuwa si wewe uko chaguo yangu. Mimi nishapata chaguo langu, nishapata love of my life." My friend, kitakuramba ushangae. Kitu kingine hufai kuringa nayo ni pesa. Pesa ni kitu inakuanga inakaa mto. Ni kitu inaweza kuwa kwako leo, kesho ishaenda kwa mtu mwingine. Vile uko na pesa saa zile unaambiangwa, if you want to know a real nini tabia za mwanaume ama mwanamke, kaa na yeye saa yenye ako na pesa. Ama saa zenye unaonanga huyo maskini mnatembea na yeye kama hana pesa, leo hii ukimtreat vibaya, maybe wewe ni mwanaume uko na pesa, una disrespect bibi yako, ama wewe ni mwanamke uko na pesa, una disrespect bwanako. Kesho kinaweza amka venye hakikulala, eh? Ustukie huyo mwenzako. Na ndio maana unaonanga leo kuna mwanaume akipata pesa anageukanga bibi yake, ama bibi anapata pesa anageuka bwanake. Unajua kwa nini? Wachanga kuangalia saa zile sasa ako na pesa. Hebu jiulize saa zenye hakuwa na pesa ulikuwa unamtreat aje? Ulikuwa una treat partner wako aje? Ndio mimi nasemanga, unaona kama ni mwanaume kama uko na pesa, mtu mwenye anafaa kukua akiringia pesa zako ni bibi yako na watoto wako. Na wewe kama ni mwanamke, mtu mwenye anafaa kukua akiringa na pesa zako ni bwanako na watoto wako, sababu hawa watu ndio wale watu kesho kama huna kitu wanaweza kuja wakisimame na wewe. Kitu ya nne ni health. Eh? Uko na kamwili kazuri, unasikia kuna mama fulani ama kuna baba fulani anateswa na kansa ama ako na ugonjwa fulani, unashinda ukijisemesha anaenda kukula machakula ya matakataka huko, ndio maana anagonjeka. Usiwahi ongelelea mtu vibaya na health yake, sababu kesho unaweza amuka venye hakukulala, ustukie wewe uko na diarrhea ingine iko na wazimu sana mpaka unajiweka msogoro huko nyuma inaendesha kuendesha. Health usiwahi ringa nayo, kwa sababu ukiona mtu ni mgonjwa, hakuna mtu anachoosingi ugonjwa, usidanganywa. Hakuna mtu anachoosingi ugonjwa. Tukiweza ulizwa leo hii mwenye anaweza taka ugonjwa, hakuna mtu anaweza inua mkono, niko sure. Kwa hivyo sasa yenye uko na health usiringia watu. Kitu ya tano mwisho namba 5, usiwahi na watu na kazi na biashara. Ati sasa yenye maisha yako inaenda vizuri, uko na kazi, uko na biashara, unaanza kushinda ukiambia watu, nyinyi ma jobless, unafikirianga watu jobless ni kazi hawatakangi. Wengi ni wanatafutanga kazi ni venye hawapatangi. Utashinda mpaka ukisomea watu huko kwa plot ukisemanga watu huku ni lazy, watu ni kushinda tu wakizurura hawafanyangi kazi. Wacha nikwambie. Keshowe hujaiona kuna mtu amefanya kazi for 20 years lakini asubuhi moja unafikiria kwanza kama corona ilihumble watu wengi aje. Corona ilihumble watu. Sababu corona ilikuja ikatoshanisha wale walikuwa na kazi na wenye hawakuwa, na wengi wenye walikuwa na kazi walifutwa mahali, sasa maisha yao sahii inakaa vibaya. Sahii watu wengi mpaka wali survive time ya corona, kama ni couple sahii hawezi achana tena. Na saa hiyo ndio mnasomananga mpaka mtu alikuwa anakupendea nini, kwa sababu oza kazi ikiisha hapo sasa ndio unajuanga huyo mtu alikuwa anakupenda nini. Kwa hivyo saa zenye uko na kazi ama biashara, saa yenye inaenda vizuri, shukuru Mungu. Usiwahi ongelesha mtu vibaya. Usiwahi shinda ukisema watu huku sijui wanafikirianga nini, kazi ni kuvuta bangi tu. Hapana, kwa sababu kesho unaweza amuka upate yeye ndio sasa ako na hiyo kazi. Na ulikuwa unamtreat vibaya. Eh? Kama vile unaweza pata useme kama mwanaume ako jobless, bibi yake anamtreat kama shit, eh? Hata hataki kusikiza story yoyote. Na kama ni mwanaume, bibi alikuwa na housewife, unamtreat venye unataka, mpaka unamuongeleshanga venye unataka. Wacha nikwambie, kesho akipata pesa utatii. Kwa hivyo sasa uko na kazi ama biashara, jifundishe hizo vitu tano, usiwahi kuwa nayo uringie mtu, kwa sababu kesho hujui kutakaa aje.